Kwa tafsiri ambayo sasa hivi ipo, sijui kama hii swali umelijibu ama vipi. Umetoka katika mahusiano ambayo Dida amekuuliza, mahusiano yalikuwa deep love, umenelewa?
Yeah.
Ghafla umeachana na alikuwa mpenzi wako Bwana Mabango, na sasa hivi ndani ya sidhani hata kama miezi miwili imefika, Dida imekata eh?
Bado.
Bado umefunga ndoa. Hii ndoa ambayo umefunga baada ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wako ilikuwa ni, tunatafsiri kama ni mihemko, hasira, kwa upo tu kwenye
Hasira au
Sio hasira.
ndoa ili kumrusha roho Bwana Mabango, nimeolewa, mwenzako
kumuonyesha kwamba ukitoka wewe kuna mwingine anaingia.
Of course ukishuka wenzako wanapanda, ukisema wa nini wenzako wanasema watampata lini, au maneno yote yapo.
kazi hiyo.
Lakini mimi huwaga siumbishwi, na ndio maana nikasema mimi sio mshamba, siwezi kumrusha roho. Wakati hata niko na yeye sikuwa namrusha roho mtu mwingine. Yaani maisha yangu yako hivyo, siwezi kumrusha. Mimi najirusha roho mwenyewe kwa mwenyewe. Asubuhi nimekula nini, mchana nile nini, leo nimevaa nini, kesho nile. Najirusha mwenyewe roho mwenyewe kwa mwenyewe, simrushi mtu roho. Kwa hiyo nimeolewa kwa makubaliano yetu mimi na aliyenioa, sio kwa maana kurusha roho.
Okay.
Lakini pia nilikubali baada ya kuona simu zimezidi, this is too much.
Alikuwa
Alikuwa Mabango
Imekuwa
anapiga
akupigia.
yes, nipiga sana simu na mpaka mashabiki wanapiga sana simu, msamehe, ma message nikikuonyesha mengi.
Mabango.
Kwa hiyo yeye pia wakati tukikaa anaziona zile, akasema okay basi let me do this, tukaoana. Lakini pia ikawa mimi nataka nifanye iwe siri tu, akasema no, fanya hii itakusaidia kwa hata yeye aone kwamba wewe uko serious.
hata ule bwana Mabango ata stop.
Yeah, ndio maana nikafanya hivyo.
Bwana Mabango stop, tumeolewa.
Habari ndio hiyo. So hivyo.
Ina maana Isha, unajuta kumfahamu Mabango kwenye maisha yako?
Hapana, si mimi katika kitu ambacho nafanya nafanyaga siku zote maishani mwangu, nimekataa kabisa kusema najuta. Unapojuta ina maana wakati unafanya ukua kamili kichwani, yani chochote kile.
Uko kamili.
Even mtu mmoja aliniuliza siku moja, hujutii kuchora tattoo? Nikamwambia siwezi kujutia, kwa sababu wakati nachora nilijua kabisa tattoo is like a devil, haiishi leo, itakuja kesho, kesho kutwa, nitatamani kuchora kuchora. Kwa hiyo kila ninachokifanya nafanya kwa maana yangu, na kila ninachotenda natenda kwa sababu nimetaka kukitenda.